Kuna wengine wanataka kutuletea pang'ang'a, wengine wanatuletea kasheshe wa ukabila na matusi.
William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, ameweza kumwattack huyu the former Deputy President of the Republic of Kenya anajulikana kama Rigathi Gachagua. Unaona mtazamaji wangu, na sitaki kuswap hii video, na kama ni mara yako kwanza kupata hii video, ensure that umesubscribe, na kama huja like video zetu, ensure that umelike na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, nataka nikuweke hii video ukaitazame hadi mwisho, then uniambie pale kwenye comment section unanitazama kutoka kaunti gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka umekuwa mtu wetu wa maana zaidi, na wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania, aendelee kukuongoza kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Hebu tazama.
Tumekubaliana ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeungana, tunaelewana? Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze. Kuna wachache ambao hawana imani na taifa letu, hawana imani na uwezo wetu, hawana imani na mipango yetu. Mimi ninawaeleza wale, please, mtupatie nafasi. Wacheni mambo ya kutukana na kudharau taifa letu. Hatuna taifa lingine, na hii taifa letu la Kenya, tukifanya kazi kwa pamoja, tunaweza kuondoa taifa letu la Kenya kutoka kwa yale mipango ya third world. Tunaweza kuisukuma nchi hii wakati tukiishi hivi tukiwa hai, tuipeleke mpaka first world, kwa sababu inawezekana. Wengine wamefanya, Kenya inawezekana, na tutaifanya tukiungana pamoja. Mombasa hoye! Mombasa hoye! And I want to say, when I am in this beautiful old city of Mombasa, that as citizens of this country, we must believe in ourselves. We must believe in our country. We must believe in our ability. And it is possible for us to move Kenya from where it is, working together, eliminating tribalism, removing division, making sure that we are united. We can lift our country from being a third world country to a first world country in our generation. Kuna wengine wanataka kutuletea pang'ang'a, wengine wanatuletea kasheshe wa ukabila na matusi, wa chuki na migawanyiko. Watu wa Mombasa, mnawakubali hawa jamaa watuharibie nchi yetu? Mtawapatia nafasi ya kuharibu nchi yetu? Sikizeni bwana, nimejaribu kuwasikiza kwa makini kama wako na lolote la kuchangia taifa letu la Kenya. Mpango ya reli hawana, mpango ya barabara hawana, mpango ya afya hawana, mpango ya mambo ya housing hawana, mpango ya elimu hawana, mpango ya kilimo hawana. Wao hawana sera, hawana mpango, hawana taratibu yoyote, hawana ajenda yoyote, hata akili hawana pia. Nawauliza bwana, kama wangekuwa na akili si wangekuwa wametuambia ni nini mpango yao? Kumaanisha hawana akili. Sasa niwaulize, watu hawana mpango ya barabara, hawana mpango ya matibabu, hawana mpango ya reli, hawana mpango ya kilimo, hawana mpango ya masomo, ati wanataka kuendesha taifa letu kuelekeza nyuma. Sisi tunawaambia tafuteni nchi ya wajinga, mwende muendeshe. Hii ya Kenya kuna watu wa akili wengi, hamuwezi kupata nafasi kuendesha nchi yetu kama hauna mpango yeyote.
Ni kweli si kweli bwana? Mombasa hoye! Na ndio mnaona tume